Mwisho. Na kwa sasa basi ni mpishe mwenzangu Victor Elia ambaye ametuandalia makala fupi inayohusiana na msimu huu wa sikukuu ya Pasaka. Karibu.
Miaka 2000 iliyopita, Yesu wa Nazareth alikufa msalabani ili ulimwengu upate kuokolewa.
Tunapozungumzia Pasaka, tunazungumzia ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye dhambi, lakini historia yake inatoka toka wana wa Israeli wanapotoka Misri, nchi ya utumwa. Manake dhambi ni utumwa, kwa mfano wake ndio ule ule. Sasa unaona wanapotaka kutoka kule wanapewa masharti namna ya kutoka. Kwanza wachinje mwana kondoo, lakini awe hana shida, awe hana makosa, katika ile sura ya 5 kitabu cha Kutoka.
Maandiko ya Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 yanasema kuwa Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kwa hiyo ilibidi aruhusu kwa mpango wa Mungu kwa wakati ulipofika, ili lile kusudi la Mungu kumkomboa mwanadamu lipate kutimia. Akasalitiwa na mtu wa mle mle ndani aitwa Yuda, na hayo yote alitabiriwa miaka mingi. Vitabu vya manabii vinasema katika Isaya na Mika na vingine vinasema kwamba watu wa karibu watamsaliti. Akiwa katika maombi kule bustani ya Getsemani, ndipo Yuda akaja na wale maadui walikuwa wanamtafuta, wakamkamata. Walipomkamata wakampeleka kwa Kayafa na Anasi, hawa ni makuhani. Baadaye akahukumiwa ili aweze kuuawa. Sasa hivi tunaita Sanhedrin, ile baraza la ambayo ilikuwa ni kama mahakama inamhukumu mtu, kila serikali ihusike. Ndio maana Pilato pia anatajwa ili aweze kusulubiwa. Sasa anapelekwa msalabani, anapigiliwa misumari, anamwaga damu yake ili lile kusudi la Mungu lipate kutimia. Yalitokea mengi ili kudhihirisha huyu anayeondoka si mwanadamu wa kawaida. Kwanza akiwa pale msalabani, masaa kuanzia saa 6 mpaka saa 9, masaa matatu mchana, kukawa na giza, jua halikuangaza. Ni taarifa, anayeondoka anayekamilisha kazi si mtu kama watu wengine. Kwa watu wakaanza kushangaa. Lakini haikuishia hapo tu. Wanapotaka kuvunja miguu, walifikiri labda bado hajafa, tayari, kwa hawawezi kuvunja miguu. Na pale pale anatangaza, kuna maneno 7 aliyasema, siwezi kuyatamka yote hapa, aliyatamka pale msalabani ili kukamilisha ile kazi. Kwa hiyo watu wote wakaanza kusema, yule askari wa Kirumi alipoona yale mambo isiyo ya kawaida, ile giza na hali iliyokuwa pale, mazingira yake sio yale ya kawaida, akasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Na saa 9 ilipofika, Yesu alikata roho, mara nuru ikatoweka, pakawa na giza nene. Na saa 9 ilipofika, Yesu alikata roho, mara nuru ikatoweka, pakawa na giza nene. Alipokuwa msalabani, alifadhaika sana, akasema, Eloi, Eloi, lama sabakithani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ni katika mantiki hiyo Yesu alikubali kutoa uhai wake kuwa fidia, akichochewa na upendo usio na kifani. Alikubali kuonja kifo kwa ajili ya kila mwanadamu. Mungu alitumia thamani ya uhai wa Yesu kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na kifo. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20 na sura ya 7 Mstari wa 23, Mtume Paulo anawakumbusha Wakristo kwamba walinunuliwa kwa damu ya thamani.
Thamani ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, thamani yake ni dhambi zetu kuondolewa. Maana yake ondoleo la dhambi. Yesu Kristo amekuwa dhabihu ya dhambi, tena dhabihu iliyotolewa mara moja, lakini ifaayo kwa mara zote. Kwa thamani ya kifo chake ndicho hicho. Kwa wanaoamini, wanaamini kwamba kifo chake kina thamani ya ondoleo la dhambi, na huo ndio wito ambao Yesu Kristo aliujia katika maisha haya. Amejitoa akabeba thamani hiyo ya sisi kuondolewa dhambi. Na hii ni wazi kwa sababu mtu anapokuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Vipi kwa yale ya kale kupita na yote kuwa mapya? Na hivi vyote vinatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani.
Yesu katika kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 27 hadi wa 28 anawaambia wanawake waliokuwa wakiomboleza na kumlilia kuwa, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Maanake alikuwa analilia wale watu wanadamu ambao anapoangalia anaona jinsi ambavyo wameshindwa kutambua nyakati za Mungu, wameshindwa kutambua makusudi ya Mungu, wameshindwa kutambua mapenzi ya Mungu kwao. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba dhambi ina mateso, dhambi ina maumivu, dhambi inaumiza na dhambi inatesa. Kwa hiyo nataka kuwaambia sajililieni, kwa sababu kwanza mmenikataa, mmekataa mpango wa Mungu. Jambo la pili, mmenikataa kama Masihi ndiyo tumwa na Mungu kuja kuwakomboa. Kwa sababu sasa mmekataa nisiwakomboe, maana yake dhambi zinakaa, uovu uko bado unakaa. Kwa sababu hiyo basi matokeo ya dhambi, Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wategemee baadaye, kama hawatabadilika, kama hawatageuka, lazima kutakuwa na kilio kikubwa sana mbele ya mwisho wa maisha yao.
Huu ni ujumbe wa kila mmoja wetu leo. Kila anayeishi maisha ya kumchukiza Mungu anapaswa kuililia nafsi yake, na kila mmoja wetu anapaswa kulia kwa ajili ya mwenye dhambi ili apate kuokoka. Yesu alipokuwa akila Pasaka ya mwisho pamoja na wanafunzi wake, aliwaambia kwamba kuanzia siku ile watakapokula mikate wangemkumbuka mwili wake uliotolewa kwa ajili yao badala ya kukumbuka ya kuokolewa kutoka utumwani Misri. Biblia inasema katika Mathayo 26 mstari wa 26 hadi wa 28 kuwa nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa usiku ule aliotolewa alitoa mkate, na yeye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ni katika msingi huo kifo cha Yesu katika maisha yetu leo kina maana ya kutukumbusha kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kama neno lake lilivyotuagiza.
Unapoishi maisha ya utakatifu, unapata amani ya moyo.
Ni mkutano wa wadau wa timu ya Njombe.
Unapopata amani ya moyo, unapata baraka nyingi, unapata neema nyingi, unapata fursa nyingi.
Unapoishi maisha ya utakatifu, kila unachokifanya kinaishi kitakatifu. Kwa mfano, sisi wanandoa tunapoishi maisha ya kitakatifu, amani inakuwepo kwenye familia zetu, fursa nyingi zinafanyika kwenye maisha yetu. Kwa mfano, kwenye kazi zetu Mungu anaweka mkono, tunafanya kazi kwa bidii, tunapata matunda. Mungu anaweka baraka kwa watoto wetu, wanakuwa na neema, wanakuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo maisha ya utakatifu kwa kweli ni mazuri sana.
Kuishi maisha matakatifu ni kuishi katika mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni vile kuishi vile Mungu ambavyo anataka. Kwa mfano, tunaambiwa kwamba tusiibe, tusizini, tusifanye mambo ambayo hayapendezi mbele za Mungu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tunatakiwa kuachana navyo kama vijana na kuishi maisha matakatifu.
Maisha ya kumpendeza Mungu ni yale ya kuepuka uovu wa kila aina kama vile kula rushwa, uzembe, wizi, ulevi, uzinzi, kusema uongo, usaliti, unafiki na mambo yote yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu.
Yesu anafahamu kwamba ulimwengu tunazo dhiki, shida, lakini yeye ameushinda ulimwengu. Aliweza kuishi hapa na majaribu yaliyopo aliyaona, na sisi tunaishi hapa. Sasa pamoja na kwamba tunaishi hapa, basi tuwe watu wa mambo mawili: watu wa kuzitii amri za Mungu, lakini pia tuwe watu wema, watu wenye kutenda mema, kwa maana ya kuwasaidia maskini, kuwasaidia wenye shida mbalimbali, tusiwe watu wa visasi. Na ndio maana mara nyingi amesema kwamba nilikuwa magereza hukuja kuniangalia, nilikuwa mgonjwa hukunisaidia, nilikuwa na shida, mambo kama hayo.
Na wito wangu mkubwa kwa Watanzania wenzangu na kwa Wakristo wenzangu pia kwamba hebu tuachane na ile dhana ya kuwa na mwezi wa toba mmoja ama kuwa na kipindi maalum tu cha toba. Mimi niseme tu kwamba maisha ya toba yawe maisha ya Mtanzania, yawe maisha ya Mkristo. Na jambo la msingi kwamba tukiwa watu wa kuishi vipindi maalum tu ndio vipindi vya toba, maana yake baada ya kile kipindi kuisha mtu anarudia kwenye uovu wake aliokuwa anafanya mwanzoni, kwa haitakuwa na maana. Mimi ninavyofahamu toba maana yake ni kukiri kosa, kulijutia kosa na kubadilika. Sasa mimi ni wasii wa Tanzania na hasa viongozi wenzangu wahubiri wa Injili, tumsaidie rais wetu katika kutumbua majipu, na kwa sababu kutumbua majipu inasema majipu kubwa kuliko yote ni dhambi. Na bahati nzuri watu wanaotenda dhambi tunao makanisani, tunao misikitini. Kwa lazima sisi kama wahubiri wa Injili ama watumishi wa Mungu tuwaambie wale Wakristo ukweli juu ya madhara ya dhambi. Na kama tukifanikiwa kufanya hivyo, nakwambia nchi yetu itabadilika na hata mzigo alionao rais wetu unaweza ukawa mwepesi.
Aliacha enzi na utukufu mbinguni, akakubali mateso hata kifo cha aibu, akavuliwa nguo ili mimi nipone, akatemewa mate ili mimi niwe huru. Yesu, oh Yesu, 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 Thamani ya wokovu wangu anayejua ni Mwokozi wangu, gharama ya maisha yangu anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona mwanishangaa? Thamani ya wokovu wangu anayejua ni Mwokozi wangu, gharama ya maisha yangu anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka,